Mtazamaji wa S500 TV, tupo na MZEE Magoma hapa, tuzungumze naye kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye industry ya michezo Tanzania. Bwana, sisi miongoni mwa watu ambao tumefanya interview na MZEE Magoma nyingi hapo nyuma, na media nyingi zimeripoti story ya MZEE Magoma na imeenda viral, imeenda mbali zaidi, imezunguka dunia nzima. Watanzania ambao wako nje ya nchi wamepata taarifa za MZEE Magoma. MZEE Magoma, kwanza heshima yako kwanza.
Mimi marhaba.
Wema?
Mimi mzima wa afya njema, afya njema, kipato na mafanikio, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaliyobaki riziki ni yeye mpangaji.
Young Africans dhidi ya ile timu ya Augsburg, uliona wale jamaa walienda perform au walicheza kwenye kiwango chao? Sema Young Africans walikuwa bora maeneo fulani, lakini pia Young Africans alipoteza ule mchezo bao 2-1. Nini kilichofanya mpaka wakapoteza? Experience ya timu pinzani ama kuna shida kwenye coaching? Gamondi pale kuna shida.
Hapana. Hapana, hakuna shida. Ni kwamba sisi tumecheza ule mchezo, tuna mazoezi ya wiki moja labda naona. Sawa eh? Unajua wachezaji wanapotoka majumbani ile hawajakaa sana na timu, kwa hiyo lazima mpaka wanafungwa goli 2-1 ile timu kweli kweli ujue. Na uhakika kwamba Yanga kama wangekuwa kambini wamepiga na mwezi wao mmoja, yani tuko barabarani, gari inashuka ile, wasi tungewapiga hata 5. Nakueleza mimi nakwambia. Yanga iko katika fomu yake inakwenda iko hivi. Yaani alafu ndo tunasema labda wao wapinzani wetu katika kafu.
Wale Augsburg.
Ndio mfano nazungumza sasa. Wametoka kule Ulaya, wale ndio wapinzani wetu katika
Kafu.
Wale sisi tunawasugua 5 4 wanaondoka. Na wenyewe wanashangaa.
Safi kabisa.
Hata siku ile Yanga wenyewe si kwa sababu forward tu, pamoja kwamba hawakuwa katika ile forward kama wamepoteza magoli.
Prince Dube alipoteza goli la wazi.
Poteza magoli tu.
Watu wakatupa lawama nyingi sana.
Si huwezi kumlaumu sana, ndio mpira lazima utakuwa uko hivyo. Hamwezi kila siku wewe ukawa kwanza Yanga yenyewe ndio kaingia sasa hivi. Shela bwana.
Ni ngumu kwanza kumlaumu.
Ni vigumu kumlaumu, mwache kwanza apate azoee nini. Anawaona Yanga na anajua mchezo wao Yanga jinsi ulivyo. Lakini akishakaa na Yanga sana atacheza mpira ule.
Na Prince Dube unaona ana kitu.
Sana. Moja washambuliaji wazuri Dube. Dube kama kakukosa moja kama lile, hawezi kukosa la pili kama lile. Atakufunga tu.
Akikosa moja kama lile.
Akikosa moja kama lile, hawezi kukosa la pili kama lile. Lazima kufunga. Dube mimi namkubali.
Prince Dube.
Labda liwe iwe katika swala la majeraha labda hilo. Lakini Dube kama yuko sasa, Dube ni mmoja wa washambuliaji ambao mimi nilikuwa namuona kuna mshambuliaji mmoja nani wa hii timu gani tuliocheza nayo alitoka Makudubela.
Wale wanaitwa Marumo Gallants.
Marumo Gallants.
Kuna mchezaji wao mmoja na Chivaviro Ranga.
Chivaviro. Umeona eh? Yule Chivaviro yule. Yule Chivaviro, ule mpira aliocheza ndio anacheza mpira wa Kianga Yanga. Yule tungempata sisi yule kipindi kile. Yanga tulikuwa hatuna haja kutafuta forward.
Kumbe Chivaviro ana football ya Young Africans yule.
Baya yule analijua goli. Yule sio katufunga goli 3 ujue.
Chivaviro.
Goli 3, goli 3 au 2 kitu kama hicho katufunga yule. Yule anajua goli. Yule sisi tunatoka hapa tutoka na draw tuliwafunga wale.
Hapo Marumo Gallants imewafunga.
Tuliwafunga eh? Yule alitufunga goli moja, refa akalikataa offside. Unajua mchezaji kama anakufunga hata kama yuko katika offside unajua kwamba wewe analijua goli. Sio? Kule Zimbabwe katufunga moja vile likakataliwa.
South Africa.
South Africa. Kwa sababu nimemzoea mwenyewe si Zimbabwe. Unaona katufunga goli ikakataliwa na refa. Baadaye akatufunga goli ambalo refa kalikubali la kichwa cha nyuma nyuma. Katufunga goli 3 yule. Yule ni bonge la mshambuliaji yule. Yaani ana uwezo kuagadi mabeki. Anajishindia yule beki akawa anashindwa kabisa kujua kwamba huyu yuko vipi. Anaruka kuliko hata beki wako. Ni mnene lakini anaruka kuliko hata beki wako. Sawa? Ana macho ya kuona, yeye anajua kama mchezaji kwa kupata mpira, yeye ajiposition wapi apate goli. Ni mzuri. Na niliwahi kumwambia nani engineer. Kaambia bwana fanyeni kila njia mtoto mchukueni, mtoto mchukueni. Wamekwenda kufanya naye mazungumzo Afrika Kusini ya maneno tu. Kwanza wao kambeba. Na wale walombeba wanashindwa kumtumia.
Ila kuja Young Africans yule balaa.
Sio masiala.
Ile unamuona kabisa na DNA ya Young Africans.
Yani yule na hizi goli 5 tulizofunga Simba, wale wangepigwa 10 wale.
Nakueleza yule mtoto mtamu yule angepigwa 10. Kwa sababu pale nani huyu center forward Simba Mkongomani hana nguvu. Huyu Shamalon hana nguvu. Sasa akikulalia hivi mpira na usete mguu wa kushoto. Aikulalia bega la kushoto mpira na usete, ndio center forward anavyotakiwa.
Mzee Magoma na madini.
Ndivyo ilivyo nakueleza.
Mzee Magoma, umesikia issue ya Kibu Denis na klabu yake ya Simba?
Nimepata habari hizo lakini nimezisikia leo hii. Baada ya kukaa katika vyombo vya habari naona chombo kimoja Wasafi kilikuwa kinazungumzia kuhusiana naye. Na walikuwa wanadili sana na agent wake, lakini hatimaye wakaja kumpata msemaji wa klabu ya Simba.
Simba
Yeye akaja kuweka wazi moja kwa moja kwamba ni mchezaji halali wa Simba, amesajiliwa na klabu ya Simba, kitu ambacho kilichokuwepo kwamba hawakuelewa miondokaji yake Kibu Denis.
kwamba halali kuondoka kwake. Ndio.
Ni kwamba wanachofahamu kwamba Kibu Denis yuko Kigoma. Sawa?
Ndio.
Ruksa yake ilikuwa ni Kigoma.
Ndio.
Labda passport yake ilikuwa inakwisha, visa. Alidai kwa viongozi wamshughulikie hiyo habari ya visa nini nini. Mwisho wa siku yule bwana anakwenda kupumzika Kigoma. Kwa hiyo yeye anachofahamu kwamba Kibu Denis yuko Kigoma.
Anafahamu Kibu Denis yupo Kigoma, lakini kuna watu wamemuona yuko Marekani.
Yuko Kigoma. Yuko Marekani.
Kwa taarifa
Ile ya Marekani alizungumzia nayo kidogo, akasema alikwenda kupumzika. Lakini walikuwa wanategemea kwamba kabla ya kuanza pre-season yao atakuwa kisha ripoti. Sasa sielewi
Sawa. Sasa upande wa wakala wake umesikia yule agent wake ambaye Carlos ambaye anamiliki mchezaji, ulimsikia vizuri naye?
huyu kwa sababu nimekutia mwishoni mwishoni.
Sasa yule Carlos amesema hivi kwamba Kibu Denis kuna timu imempata, imenunua ule mkataba ambao amesaini na Simba. Sema tu na Kibu Denis sasa hivi anafanya hiyo timu ni ya Ukraine. Kama sio Ukraine, timu moja kutoka Ulaya. So mchezaji kashapata deal na timu nyingine na washakubaliana na Simba, washafikia makubaliano na Simba. Sema sasa klabu kuja kuweka wazi nini kinaendelea, ndio kizungumkuti kiko hapo.
Si kizungumkuti. Sasa hivi wako mbuga za wanyama, kuna tembelea wanyama
Nani sasa huyo?
Simba hao. Sasa labda unaona na siku tu tarehe na siku haijafika ya kuweka wazi. Sawa? Inawezekana kweli mkataba umevunjwa, lakini ndani ya kuvunjwa mkataba, ukweli wa kuvunjwa mkataba nao viongozi wa Simba, inawezekana kuna process fulani bado hazijakamilika. Na uhakika kabisa kwamba moja ya klabu ambayo inayouza wachezaji wengi sana nje ni Simba. Sawa bwana? Na hawanaga wale kumbania mtu. Sawa? Hawezi kumng'ang'ania kama kweli limetokea swala, hawezi kumng'ang'ania kwamba hamna.
Simba hivi Simba miaka yote hawajawahi kung'ang'ania mchezaji?
Hawang'ang'anii mchezaji wale.
Ikitokea timu imekutaka na wao mwenyewe wanakuruhusu hata kama wanakuhitaji kiasi gani.
Wanamruhusu. Unajua kuna kitu kimoja, maendeleo ya haraka haraka ya Simba katika mashindano ya kimataifa ya kufululiza kucheza Champions League ndani ya miaka 4 5. Ndio hiyo inamfanya yeye auze wachezaji. Unajua unapocheza ile kombe ni kwamba hata zile klabu kubwa kubwa kule zinakujua kwamba kila mwaka wapo, kila mwaka wapo, wana wachezaji wazuri, wanaanza kuangalia scout zao. Sawa bwana?
Nani
Lakini kama huna timu ambayo unashiriki mfululizo mfululizo kufikia hatua ambayo alifikia Simba, watu hawawezi kukuangalia. Mfano Yanga tumecheza kombe la CAF, tumefika finali, tumebaki na Mayele,
Mayele kasepa.
tumebaki naye kaonekana.
Mayele kaondoka.
Lakini sasa kama tungecheza ligi tu hapa tukaishia raundi ya kwanza, mbona ile ya kwanza tulivyokwenda Sudani tulivyofungwa Mayele hakuondoka. Ina maana watu walikuwa bado hawajamuona.
Hawajamuona.
Lakini hii tumekwenda mpaka kwa mtoto mzuri.
Kwa hiyo kwenye mashindano mkifanikiwa kuna hasara zake.
Yake na hasara zake. Unaona bwana, hasara ni kwamba wewe mwenyewe ukiwa mbaili wa kununua mchezaji wa nguvu, yule mchezaji mzuri,
Unaingiza hela?
alafu unakwenda kununua vidandasi. Mshele bwana, ile ni hasara kwako wewe.
Vidanda si ndo nini hiyo?
Kuna wachezaji ambao Yaani ligi zao zilitoka dhaifu dhaifu. Unaona bwana, hawana uzoefu wale mashindano kama haya ya kimataifa. Wenye umri mdogo. Yaani unawatoa kule lakini bado umri wao ni mdogo. Unajua ni academic, unatakiwa kama wachezaji unatoa academic unazo wewe mwenyewe huku nyumbani, ukiwachukua na wakiingia katika mfumo wanaingia moja kwa moja. Lakini yule anapokuja aanze kujifunza mazingira ya kuishi mpaka gari ije ikubali mashine, tayari Yanga kashakufunga
Kupiga Jumatano.
sana.
Kwa hiyo Simba iko ndo maana alidandans.
Ndio kidandasi.
Kidandas. Hili neno la Kiswahili, hili neno la wapi? Ulitoa wapi hili?
Hilo la Kiswahili kidandasi ni kitu kidogo dogo.
Kwa mchezaji ambaye anakuja kujifunza vitu bado sio final, wazungu wanasema sio final product.
Ni kidandasi.
Ye, kwenye Simba hii kuna kidandas unawaona?
Wapo wengi sana. Yaani mimi mchezaji ambaye nimemuona amecheza kombe la Afrika kwa wale wachezaji wale, labda yule Mnigeria kama sikosei. Yule kuna Mnigeria namba 6 ya kuna timu moja tulifunga goli 3 ya Nigeria juzi tu.
Nigeria mchezaji gani? Mukwala.
Huyo ndio kutoka Nigeria namba 6.
Namba 6.
Namba 6 midfield.
Tojefa. Tojefa.
Sijamjua jina lake yule sawa sawa, lakini yule nina imani kwamba yule mtu, kwa sababu kashapata zile hurubu hurubu. Unaona, kupata hurubu hurubu ni kwamba tayari ushacheza mashindano yale ya kombe la Afrika kila wakati ile wewe lazima ukomae.
Sasa.
Unaelewa? Natamani sana sasa hivi kumsikiliza Mzize wa Yanga, Clement Mzize.
Clement. Sasa pale shughuli pale ishaama. Maana pale shughuli iko kwa nani? Gino Dos Baleke.
Baleke tunaye Yanga sisi.
Sasa ndio nasema nafasi ya Mzize pale nayo inaweza kuwa ngumu. Baleke gari kama limeanza kuwaka.
Nasemaje? Mzize ana michezo yake vile.
Na alianza kwenye ile mechi.
Sielewa? Yule lazima, yani yule Yanga wanatakiwa yule wasimkose katika timu kwa kweli.
Clement
Clement Mzize, kwa sababu yule atakuwa mmoja ya mchezaji wa taifa tunalomtegemea Mzize. Ina maana kama hivyo sasa na Baleke, lazima yule acheze kipindi cha kwanza au kipindi cha pili. Au acheze kipindi cha pili au kipindi cha kwanza. Yaani kama Baleke atacheza kipindi cha kwanza, basi kipindi cha pili Mzize lazima aingizwe kutokana na yani apate ile experience, uzoefu.
hiyo ni
Unaona, imuondolee shaka za uwanja. Unaelewa? Mzize atakuja kuwa mchezaji, watu watakuja kushangaa. Mimi nakueleza.
Mzize ni mtu
Mtu kweli. Sa ana nguvu,
kabarikiwa.
Anasafa uwanjani, unaelewa? Anashambulia, anafunga.
Anafunga. Anakupa vitu vingi kwenye mechi.
Vitu vingi sana kwa sababu mpira sasa hivi lazima uwe na nguvu. Mpira sasa hivi usikae tu kama mpira wa zamani tulikuwa tunacheza sisi, kitwa na Manara basi kaa huko huko mbele, itakuja cross piga kichwa.
Unasubiri uletewe.
Unaelewa? Sasa hivi poteza mpira wote mnatakiwa mrudi kuja kuutafuta mpira.
Mpira sasa hivi hamna hiyo.
Sawa? Na mfanye tahadhari kabla hujafika katika hii hawa wachezaji wawili wakati midfield. Nyinyi mwe tayari mshaupokonya. Mtu kapata pasi, wachezaji watatu mshasogea, mko pale, mnafunga njia.
Ndio.
Lazima urudi nyuma.
Sio ile unakaa kule kwa sababu wewe namba 10 namba 9 unasubiria mali.
Kichwa hivi. Ule ushapita.
Lete mali hapa.
Lete mali hapa. Ile ushapita.
Unasafa uwanja.
Unasafa, yani umiminika jasho. Yani utoe jasho, unapata hela nyingi. Sasa ni kazi yako ni nini? Miminika jasho.
Watu waone jasho limemwagika.
Ujitume. Unajua wachezaji wengi wa Kitanzania huwa wakikaa wanasema kwamba wenzetu wa nje wanapendelewa. Yaani wakija wale ndio wanaonekana lulu, mwisho wakija wale basi ndio. Unaelewa? Hapana, wale wanatoka kwao, wakishatoka kwao kule wanatoka kikazi. Kwa mimi nataka nikafanye kazi. Na sitaki kukaa Simba au Yanga. Nataka nipite njia. Nikikaa misimu miwili basi Ulaya wanione. Sasa sisi wetu wanakuwa hawana malengo hayo. Sio? Yeye anacheza kufurahisha tu mtaani, apate hela. Mama yuko wapi? Ushachukua mama, uko katika starehe nini? Huku wapenzi nao wanakuja, bwana kaa hapo upate bia, unajisahau sasa malengo yako yote yanakuwa hayapo. Yanakufa. Lakini kama unakaa katika lengo la kusema mimi nataka nitoke. Kwa tuna wachezaji wengi wana vipaji hapa. Ila uchungu tu. Yaani sisi hatukuumbwa na uchungu.
Pambana.
Na kupambana.
Mzee Magoma, mechi ya Yanga na Augsburg uliangalia vizuri?
Niliangalia.
Ile mechi tamani nije nikufanye mahojiano na wewe kwa siku ile, lakini sasa nilikosa kwa sababu Nimekuja hapa nyumbani kwako akaambia bwana ametoka. Nikasema sasa kama ashatoka ama na. Ile mechi nini ulichokiona? Kwa sababu watu wanazungumza Chama kama performance yake watu hawakuiona kivo, lakini pia baadhi ya wachezaji ambao kina Duke Abuya watu wameona kama alishine sana kwenye ile game. Kwako wewe nini ulichokiona? Tathmini yako hiyo ni nini?
Nani? Duke Abuya alicheza vizuri.
Wanasema Duke Abuya aliuwasha.
Aliuwasha.
Au wewe ulionaje?
Chama
Wanasema ali underperform, hakucheza vile ambavyo watu wengi wanategemea.
Mifumo wengi mimi nimewambia Yanga kwamba Chama tumemchukua kwa miemko ile ya Simba na Yanga. Ushaelewa, Chama na michezo yake ya kucheza. Chama anakuwa mzuri sana kwa timu ambayo inajiami. Yaani inazuia goli, hawataki kuzuia. Hawataki kufunguka, wao wanazuia goli. Chama mzuri wa kufungua. Ushaelewa?